Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, niweze kukujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia umeamua kuigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe sana kwa moyo wa dhati, hakikisha umebonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele na wewe ujiunganishe na familia hii kubwa ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment za wadau mbalimbali ambazo nazituma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Niko na taarifa kubwa zaidi kuhusiana na issue nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada ya kuweza kucheza pale Misri mechi yao ya tatu na kuweza kupoteza, lakini inaelezwa kwamba Moses Phiri, mchezaji huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ameweza kupata majeraha. Nitakufahamisha pia kuhusiana na ishu nzima ya Aishi Manula baada ya kuweza kuumia alipokuwa akitumikia klabu ya taifa ama akitumikia timu ya taifa. Lakini pia nitakujulisha kuhusiana na ishu nzima ya Hassan Dilunga baada ya kuweza kukaa muda mrefu akiugulia. Yote haya nitakujuza na nitakufahamisha pia inakuwaje wachezaji hawa kwenye siku ile ambayo klabu ya Wekundu Msimbazi itakuwa inakutana na Young Africa kwa maana ya dabi ya Kariakoo. Karibu sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, sasa niweze kukusogezea taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini tuanze na taarifa hii ambayo inatokea pale Misri ambapo tunaambiwa kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imeweza kupoteza kwa kuweza kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Haras El Hadud ambayo wameweza kupanda daraja kucheza ligi kuu nchini Misri kwa msimu ujao, kwa maana ya msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa mabao ya El Hadud yaliweza kufungwa dakika ya pili kwa mkwaju wa penalty na Mohamed Guda, huku goli la pili likiwekwa kimiani na Hamud Hamdu dakika ya 10 baada ya kipindi cha pili. Katika mchezo huo mshambuliaji wa Simba Moses Phiri tunaambiwa kwamba alishindwa kuendelea na mechi dakika ya 41 baada ya kuweza kupata maumivu makali, huku nafasi yake ikichukuliwa na kiungo Victor Akpan. Mchezo huo ni watatu wa kuweza kujipima nguvu kwa miamba hiyo ya Simba Sports Club chini ya kocha Zoran Maki ambaye anaendelea kukinoa kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Katika mchezo miwili iliyopita, Simba ilianza kwa kufungana mabao 1-1 na Ismailia kabla ya kuweza kushinda bao 6-0 dhidi ya Abu Hamad. Na baada ya mchezo huo kumalizika, ofisa habari wa mawasiliano wa klabu Ahmedally kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ama mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliweza kuandika hivi. Aliandika, kupoteza kwenye kujifunza, kupoteza kujenga timu na kupoteza kwenye manufaa. Aliweza kuandika hivyo, lakini pia tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na issue nzima ya pale Misri na ameweza kufunguka haya hapa fahamu.
Kikosi chetu kimepoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo muhimu sana, ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kuangalia wapi tulipo hivi sasa na wapi tunaelekea. Na baada ya mchezo nimezungumza na mwalimu Zoran Maki kumuuliza imekuwaje hii leo. Anasema kwake mchezo leo umekuwa ni bora sana na kwamba mchezo leo ni tofauti kabisa na michezo miwili ya mwanzo, kwa maana dhidi ya Ismailia pamoja na Abu Hadod. Mchezo leo ni mchezo mkubwa kulinganisha na ukubwa wa timu yenyewe na ukilinganisha vile vile na ukubwa wa wapinzani wetu. Na kwake yeye amefurahi kwa maana ya kwamba mchezo umempa nafasi ya kuangalia wapi alipo na wapi anaelekea. Kwa lugha nyepesi anasema ni kupoteza kuliko kuwa kuzuri, kwa maana unapoteza ili uangalie madhaifu yako uweze kuyafanyia kazi. Anasema kwenye mechi hizi za pre-season matokeo si kitu cha muhimu sana, muhimu ni kuangalia wapi timu yako ilipo na wapi inaelekea. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu anasema amefurahi kupata mechi kama hii dhidi ya Haras. Ni mechi ambayo imempa kipimo halisi kwa vijana wake, lakini anaelezea kwamba sababu ya timu yake hii leo kutocheza vizuri, anasema eneo la katikati halikuwa vizuri sana na vile vile hatukutengeneza nafasi nyingi za mabao. Hii ikapelekea kwa kiasi kikubwa kushindwa kucheza aina ya mpira ambao amekuwa akiwafundisha. Lakini vile vile ameelezea wazi ya kwamba hii leo timu yake ilikuwa slow kidogo, tofauti na falsafa yake ambayo amekuwa Sisitiza mpira wa kasi, mpira wa kushambulia sana. Leo imekuwa tofauti kidogo, vijana wake walikuwa slow, inawezekana ni kwa sababu ya safari na vitu kama hivyo na mazoezi kuwa magumu, lakini yote kwa yote ni kwamba mpira umemalizika na matokeo ni kwamba Simba tumepoteza kwa kufungwa mabao 2-0, na hivi sasa narejea zetu katika maskani yetu Ismailia kwa mchezo leo. Licha ya kupoteza, lakini kuna progress ambayo mwalimu kaiona ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini muhimu zaidi ameona udhaifu uko sehemu gani na ndicho ambacho anakwenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezo mwingine tutawajulisha itakuwa na nani na ni lini, na utakuwa ni mchezo aidha wa mwisho ama wa pili kutoka mwisho.
Siku kadhaa ambazo zimeweza kupita, Aishi Manula, golikipa nambari 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, aliweza kupata majeraha katika mechi iliyokuwa ikipigwa dhidi ya Somalia alipokuwa akitumika katika mechi hiyo ya kitaifa, na ikaelezwa kwamba amepata majeraha na kuweza kumpisha golikipa mwingine kwa ajili ya kuweza kuinusuru timu. Sasa tunaambiwa kwamba Aishi Manula ni miongoni mwa watu ambao hawataikosa dabi ya Kariakoo kwa kuwa kwa sasa hali yake inaendelea vizuri, lakini pia hakupata majeraha ambayo yaliweza kumsababisha ama yanaweza kumsababisha kuwa nje kwa muda mrefu. Lakini pia tuna Hassan Dilunga ambaye aliweza kuumia na ameonekana msimu wa mwaka 2021 2022 hakuweza kucheza hususan zile mechi za mwishoni kutokana na kupata majeraha, na mwenyewe tunaambiwa hali yake inaendelea vizuri, hivyo huenda akawa miongoni mwa wadau ambao watashiriki katika dabi ya Kariakoo na atakuwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao watashuka dimbani. Kwa upande wa Moses Phiri ambaye inaonekana ameumia huko nchini Misri, inaelezwa kwamba hali yake sio mbaya, hivyo yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watatoa huduma hiyo siku ya dabi hiyo ya Kariakoo dhidi ya Simba pamoja na Yanga. Tunakusogezea taarifa hizi mtazamaji wa Zoomer Online TV ili uendelee kufahamu mengi zaidi. Basi hakikisha una subscribe, lakini pia unaituma comment yako ama unaweza kubonyeza alama ya kengele ili nawe pia uweze kupata taarifa zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Basi kwa uchache sana niweze kupitia comment mbalimbali za wadau wetu ambao wamezituma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Na wewe ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha nawe pia unatuma comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma hapa hapa. Huyu anaitwa Evania Ibrahim anasema Kagere, Boko, Kanoti, Lwaga watupishe jamani, tunaomba radhi kwa mashabiki wenzangu wote. Haya, huyu anaitwa Mtekele Chapemba anasema hao wawili yani Mugalu na Kagere wangeachwa tu mapema wakatafute timu mapema. Hao kwa kweli hawatatusaidia maana psychologically wanajiona hawahitajiki, hawatakuwa na morali ya kupigania timu, watakuja kuwa wahujumu tu. Haya, asante sana Mtekele. Huyu anaitwa Aloisi Mnyanyi anasema wanachama tuchangie tupate milioni 450 tulipe Manzoki awe Simba, tunamhitaji sana na atatusaidia mpaka tushangae, ana uchu wa magoli na ni mwepesi. Haya, asante. Huyu anaitwa Freddy Makundi anasema Ahmed Ali ni bonge la msemaji, tumelamba dume. Haya, asante sana pia. Huyu anasema anaitwa nani? Anaitwa Ribery Dennis anasema kazi iendelee, Zoran Maki kocha la Kabumbu. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Freddy Charles anasema tunawaombea mambo yawe mazuri. Asante sana Freddy Charles. Huyu anaitwa Zefania Molel anasema tunataka Manzoki jamani, tunasubiri kwa hamu sana. Haya, asante sana Zefania, tunaendelea kukujuza. Cha msingi endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Athmani Ramadhani anasema Sako asiuzwe kabisa. Athmani Ramadhani amerudia tena akasema Sako asiuzwe kabisa, ina maana amesisitiza. Haya, huyu anaitwa Philipa Mturano anasema Sako asiuzwe. Haya, Jasia Fimbo anasema Kagere, Mugalu na Boko walionyesha kupoteza uwezo toka mwaka jana, lakini viongozi bado mkawapa mikataba tena wa muda mrefu. Haya, MMS Foods anaitwa Daniel Chimuntu, tuachane na Manzoki tutafute mbadala wake, ameandika hivyo. Haya, akarudia tena kusema nenda Cameroon, wafungaji wapo, achaneni na Manzoki, ameweza kusema hivyo Daniel. Huyu anaitwa Jonathan Mnyone anasema Simba timu yangu ninaipenda, mtakaa mnikumbuke. Hawa Kagere Mugalu hawafai na kwa sasa hawatatufikisha popote, hata kama mna mkataba Ivunjwe, huwezi kucheza hata na Yanga na hao wawili utafungwa. Huwezi kufika mbali kwenye Clubs Champions ukiwa na hao kama strikers. Kama utamuuza Sako, kwa nini usivunje mkataba wa Manzoki? Unataka kuuza alafu hutaki kununua, hatuwaelewi. Haya, asante sana Jonathan Mnyono, umeandika ujumbe wako mrefu kabisa namna hiyo vizuri. Huyu anaitwa Juhudi Mbilinyi anasema kwa mtindo huu kama hatujaua vilabu vingine tutaona by baba Aha, polisi. Haya, asante baba polisi. Huyu anaitwa Daira Hali anasema kama wanazingua tuachane naye tu, anamzungumzia Manzoki. Huyu anaitwa Charles Kuyeko anasema mchukueni Etuga basi kama Vipers wanazingua. Kagere na Mugalu hatuwataki, wametuangusha msimu miwili iliyopita. Mkingoja mkataba wa Manzoki uishe mtakuwa mmemkosea sana. Vipers watapeleka jina lake Kafu, alafu hata mkimchukua mtakosa huduma yake ya klabu bingwa kama ilivyokuwa kwa Chama. Labda kama mtapata kibali hicho kutoka Kafu, kama Manzoki hatacheza hata mechi moja ya Kafu. Haya, asante sana, umeweza kutoa ufafanuzi hivyo. Kamfumboy anasema mimi Kamfumboy, aha, niko Mji Mwema Buchani, nipo karibu Manzoki. Haya, asante sana. Haya, ukasema tena mimi Kamfumu, aha, Bilabo Mji Mwema, aha. Nipo Simba, weka pesa Manzoki aje. Haya, asante sana Kamfumu. Wewe Madoke Nengo anasema hivi huwa mnashindwa kwenda moja kwa moja kwenye pointi. Haya, sijui umemaanisha nini Madoke. Asante sana kwa kuifuatilia Zoomer Online TV na endelea kuwa sehemu ya familia. Nikushukuru sana ambao umetuma komenti yako, ambao hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo, lakini pia nikushukuru ambao umesubscribe, na ambao hujafanya hivyo hakikisha una subscribe ili uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu.